Mwenke News Media, kurunzi ya mwananchi.
Mtu ukasema ni mzuri, unamjua, atatuweka pesa mfukoni. Instead ile kidogo ilikuwa kwa mfuko amefanya nini? Sasa watu wananiingilia, wananipigia kelele, lakini mimi najitetea. Mimi nasema weza danganya mabishop ambaye wamemwagiliwa mafuta na mareverend na mapasta. Rigathi Gachagua ni nani? You know, the politics of deceit and conmanship is what we are struggling with. This man came with a Bible. He could sing every song in my mother tongue. Sijui alikuwa anajifundisha saa ngapi. Sasa akifika pale, iko wimbo pale inaitwa Magegania. Sasa anaiba pale, sisi yote tunang'ethia, tunamwangalia. Tunasema Mungu ametutumia mala. This man can sing our songs. And he is not one of us. We were very impressed. So hapo ndio tulichanganyikiwa. Sasa mimi kufika pale after 6-8 months nikaanza kuona hii mtu ni nani. Na nikaanza kumwambia hapana, tuende pole pole. Hii maneno ya kutoa pesa watu kwa mfuko tulisema tutaweka tuache. Anasema wewe kuwa kichwa ngumu. Sema huu situmalize zile barabara ya Mau Mau na zile tulianzisha. Sema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba. Namwambia na ile ahadi tulipatia kwa Wakenya. Anasema wachana na ahadi hiyo, ilikuwa ni campaign. Sasa hii maneno yote tulisema, kwani inawezekana? Hiyo ni maneno tu. So namuuliza, na tukirudi kwa uchaguzi tutaambia watu nini? Anasema hiyo watu tutawapanga. Msijali. Anasema unakumbuka mambo ya power, Omo with power form. Ikirudiwa mara mingi watu wanaamini. So hii barabara unasikia nikitaja, hata kama hatujengi watu watafanya nini? Anasema ndio unaona hata ile sabuni imekuja inaitwa Ariel, inaitwa ile Ariel ya Omo, because watu waliingia maneno ya Omo with. So anasema hii barabara hata kama hatujengi tushinde tukifanya nini? So we are faced with a problem as a country.
Mwenke News Media, kurunzi ya mwananchi.